Juzi nilipeana hesabu nikamwambia watu mnadanganywa ati bottoms up. Hakuna bottoms up. Ukihesabu ati tunataka kupatia watu pesa kila mtu. Biashara biashara bottom up how? Ni uongo. Wale ambao wako informal sector, watu wa jua kali, wale wa market, hawkers, artisans, maseremala, Kenya mzima ni 20 million. Ukapatia laki moja moja, that is 2 trillion. Itatoka wapi kwa budget ya 3 trillion? Si ni uongo? Hata kama sisi ni maskini, sisi sio wajinga. Na kama uko na uwezo wa kufanya hiyo, mbona unangoja uchaguliwe? After 9 years you just realize they are poor people. Hiyo ni kutumia maskini vibaya. Wanasema wanataka kuongeza 100 million per constituency. Then you don't need to become president. Amend CDF Act. Si mnasema mko na idadi kwa bunge? Fanya amendment ya CDF Act muongeze. But usidanganye watu ati ukiingia utapewa pesa ya bure. Hatutaki pesa ya bure. Tunataka tusaidie biashara zetu kwa ile mfumo wa uchumi ambayo ni thabiti. Tupunguze ushuru, tumeumia. Mafuta imeenda juu, gasi imepanda tena by 350 shillings. Serikali inafinya watu kila mahali, kila mahali, kila mahali. Akina mama hawezi enda saloon. Vijana hawezi hata katia demu vizuri, hata unanunulia soda hawezi. Hakuna kitu. Sisi tunataka serikali ya Musalia, serikali ya Weta, hii serikali ambayo tunaangalia. Just punguza the tax. Punguza ushuru, tuache ufisadi, watu waache kuiba, punguza budget iwe kidogo, kuwe na pesa mfukoni. Ile siasa ya Musalia Mudavadi ni amani na pesa mfukoni. Amani na pesa mfukoni. Simple.
Jinga. Na hatuwezi kubali kutumiwa vibaya. People do not want handouts. They want an opportunity to do their business. Taxes ziende chini. Ushuru urudishwe chini. Haiwezi kuwa ati mtu anafanya biashara mnafuatiliwa, unafinywa kila mahali. We want our economy to be an economy where somebody with an idea can do their business peacefully and to be allowed to thrive. Hiyo tu, hakuna kitu kingine. Because we want the same thing, to go about our lives peacefully, to make something out of ourselves and to guarantee our children a future.
Tukisema uchumi tunataka uinuke, we want to see, ushuru. Sakaja amegusia, Weta amegusia. Ushuru unafinya watu, unanyonga. Na ikiwa mafactory zinafunga, watu wanapoteza kazi, basi ndio mtu wa ushuru anapata yule kabisa, anarudia yule na yule na yule, anakurudia mara tatu, mara nne. Sisi tunataka tubadilishe Kenya hii ili watu wengi wapate kazi, ndio wengi wawe na uwezo wa kulipa ushuru, na hatimaye tupunguze ile ushuru. Badala ya kulipa 30% tuilete chini, badala ya kulipa 16% VAT turudishe chini, kwa sababu sasa watu wengi watakuwa wameingia. What we need in this country is not new taxes. It is not additional taxes. What we need to create are new taxpayers. New taxpayers. And we create them by improving the economy. That is the difference. Not additional taxes, but new taxpayers. Watu waajiriwe, wakulima wapate manufaa, hata kanisa ziwe na nguvu.
Kama kuna ufisadi, kumaliza ufisadi ni kuhakikisha unamcha Mungu na unatenda ya haki, na kama kuna mfisadi anapelekwa mahakamani. Hakuna model nyingine, ama nyinyi mnajua model nyingine ya kumaliza ufisadi? It is that. So let us not talk about models. Let us be practical and say, how can we solve our problems? Kwa hivyo watu wamekuwa wakizungumza sana kusema iko model hii, model hii, model hii. Mimi nataka niseme hakuna haja ya model. Model ni kama uko kwa classroom unafunza maprofesa, unatoa model na theory. Kila watu wanataka kujua kama kuna deni tutalipa deni namna gani, kama kuna ushuru tutafanya nini huo ushuru upunguke, kama kuna school fees tutafanyaje kila mtu apate haki yake kwa hiyo shule, mwalimu apate. Kama kuna zile pending bills Tuulize tutafanya namna gani pending bills za wale wamefanya kazi kwa serikali walipwe ili nao waajiri wengine. Hiyo ndio njia ya kusema tutainua uchumi. Lakini hii mambo mengine watu wanasema model, leta model hii, model hii, model, hakuna mambo ya model sasa. Let us identify, diagnose the issue and then have proper policy interventions on that issue, na turekebishe na tusonge mbele.
Sisi kama viongozi hapa, mkitusikiza vizuri, tumezungumza mambo ya uchumi, agenda number 1, uchumi, agenda number 2, uchumi, agenda number 3. Kwa hivyo tukienda mbele, lengo letu ni kudumisha amani na kuhakikisha Wakenya wanaweka pesa mfukoni. Hiyo ndio message yetu. Tunataka tusisome tu ati uchumi unaimarika, tusome tu kwa magazeti. Tunataka tukisoma, wewe gauge yako ya kujua kama uchumi ni bora ni kushika mfuko na upate kuna pesa ndani. Hiyo ndio gauge yako ya kujua kwamba uchumi unabadilika. Tunataka vijana wetu wapate kazi. Factories nyingi zilifungwa Kenya hii tangu COVID ingie. Vijana ama wafanyikazi karibu milioni 2 wamestaafu, wameenda nyumbani bila chochote, wengine kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi. Hayo ndio sisi tunataka tuangalie. Hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki porojo.